Ladies and gentlemen, this is Syli Classic TV. Asante kwa kusubscribe, like na kukomenti. Asante sana mwanetu, kwa sababu tunaamini wewe ambacho unakifanya ndo kila ambacho sisi tunaenjoy nacho. Thanks kwa wanetu ambao wanasababisha sisi tuendelee kupepea kwa hewa. TKB Mini Supermarket iko Bukoba mjini. Asante sana, iko Swahilini pale wanangu. Na kusanua kila content ambayo unaipata mimi nakusanua kuhusiana na huo mchongo wa TKB Mini Supermarket. Asante pia Kombucha Wine inapatikana Karagwe pia. Asante, mnatisha kinoma noma. Mimi naitwa Jay Waladha wa Mikandamizo, Dahaver MC Super Brand, Instagram Jay Waladha. Mwanangu anaitwa IM Kasa, Instagram. Page yetu ni moja tu, Syli Classic TV, na YouTube tunapatikana hivyo hivyo. Home of Entertainment. Ndio maana tumekaa na mtu mwenye kipaji chake bwana. Kubali ukatae au kataa ukubali, tuko naye hapa.
Yaani wa mara mna amani kabisa. Yaani hela unakuja kumpa msichana kabisa, umeniambia hiyo ndio dili hiyo.
Mjua una nyumbani wanamjua.
Wamuona mjua manye saa zingaisi wewe hapa umekuwa.
Kangugambile MUJWAU. We mambo haya hayajawahi kukutokea MUJWAU. Sasa ameniomba 30,000.
Aba n'abashuma aba. Tariho cyari cyakuhogu.
MUJWAU, wewe mambo haya hayajawahi kukutokea. Sasa mimi mwanamke ameniomba elfu waga 30. Sasa na mimi nikajikakamua, nikampa hii 10,000.
Ukaona na wewe unidanganye.
Sio kukudanganya, lakini ningekwambiaje kama nazimpa huyu? Na mimi nikaona nijikakamua kama mwanaume.
Tarwe gwe kintu kya mbere bakwiba. Mbona unyanya ndi hera lyange sai sai za. Twakunyenze yero kajali aka ukajali habakaza aba.
Mujwa ushuka, shuka.
Nshuke nkahisi nyende hera lyange nagira ati.
Shuka. MUJWAU, MUJWAU calm down.
Sai zinese 10.
MUJWAU calm down.
Tandetera rujungu.
Calm down MUJWAU.
Ai hera lyange kwenye pesa yangu usilete vizungu, tumesoma wote bwana. Hera lyange no. Noja kundetera rujungu iwe.
MUJWAU. We calm down, usiwape watu faida MUJWAU.
Nikaruka Ekiriho tinarugire mureba kuja korera bakaza aha. Ubwo mwisiki nakubona iwe ni hera jubaha na kulya mboko kasigaze yebo yebo. Nyina genda nyinye ndi hera lyange nanye.
Mbwenu aho MUJWAU.
Mujwa, niaje?
Bana safi.
Mambo yanasemaje?
Namshukuru Mungu.
Bwana, za pilika pilika ni nini?
Za pilika pilika kwanza huwa ni miguu.
Anangu tutafanya interview tuna fly. Za pilika pilika ni miguu kivipi?
Okay, namshukuru Mungu. Za pilika pilika mkono ili mradi unaenda kinywani. Namshukuru Mungu.
Kwa mtu ambaye ndo amekuona hapa sasa Home of Entertainment, anaweza akawa anajiuliza huyu nani huyu? Kama namuona hivi alafu anakuja anakataa. Tunazungumza na nani?
Hapa unazungumza na BinamRaji aka MUJWAU.
Bwana nangu tuko na Mujwa leo, tutapiga story nyingi nyingi sana. Hivi idea ya kuanza kuwachekesha wananzengo ilitokea wapi? Tukianzia hapo.
Yaani mimi mwenyewe hata sijui kwa sababu kila changu mimi naona kinawakamata. Sasa mimi nafikiri sijui.
Wakati unapiga skuli ukiwa mdogo hivi na nini? Yaani talanta yako ilianza kutokea wapi? Yaani kujua kwamba hapa naweza nikaifanya hii ikawa kazi.
Ala, yani mimi tangu nikiwa mdogo nyumbani nianza kumchekesha mzazi wangu, ndugu zangu wote, yani mimi nakumbuka nilikuwa nawachekesha.
Usumbufu ulikuwaje kwa wazazi? Maana mtu ambaye ana vitu vya hivyo za lazima lazima kusumbue ndani. Usumbufu ulikuwa vipi?
Usumbufu ni lazima ulikuwepo, lakini siwezi kusema ni usumbufu kwa sababu walikuwa wanajaribu kukanya. Unajua wazazi, mara nyingi wazazi kwa Afrika kujua kwamba huyu mtoto ana kipaji ni vigumu sana. Kwa hiyo mzazi lazima kuone wewe kama ni mwehu vile. Lakini akili alikuwa anaona walimu akisifia, bwana kijana ana akili. Alafu nikirudi nyumbani mimi mambo kibao, wanacheka. Umeona? Vitu kama hivyo. Kwa hiyo usumbufu ulikuwepo kama unavyosema, lakini niseme haukuwa usumbufu, alikuwa anajaribu kukanya.
Sawa. Kuna clip nyingi unazifanya na mimi ni moja kati ya watu ambao tunafuatilia vipaji vya nyumbani, tuna enjoy pia kuwaona kwa sababu mnawakilisha mkoa vizuri na mnafanya poa zaidi. Ni clip gani ambayo umeifanya ndo ikakupa ukaona kabisa hii clip ndo inaniweka sasa mjini, watu wanaanza kunijua?
Clip ya kwanza watu wameanza kunijua, kuna klipu moja hivi niliongea kama mzee mmoja ambaye ametupwa mjini. Ameletwa afu akaachwa kwenye gari peke yake. Ile klipu nikiongea unaweza kusema babu yangu wala hata sio baba yangu. Umeona?
Unaweza ukakumbushia hiyo clip?
Naweza kwa sababu mimi mwenyewe ndo nilitengeneza.
Tupe vitu vyetu.
Iwe nani ngamba nti njoro ine motoka ndandanda neshage yange twakugiro muri TRA tukia ureba Magufuli angati mbatanga kujya mune motoka.
Wanangu mmeisikia.
Bwana, wakati nimesikiliza ile sauti alafu nikaja kuzisikia hizi nyingine, mpaka nikawa namwambia mwenzangu aye Mkasa director wangu, namwambia hivi huyu ndo huyu, mbona kama hapa pamekaa sana kuliko hata huku kwingine. Ilikuwa kwaje yani, inakuwa kwaje hiyo sauti naweza ukaipata mpaka inakuwa yani ukimsikiliza unasema kweli huyu mzee kweli katelekezwa hapa mjini. Hiyo sauti unaitengeneza, siri ni nini ya kuitengeneza?
Baada ya kugundua kwamba mimi nina kipaji cha sanaa, inabidi ukitendee haki kipaji. Mimi ninapokaa katika kitu natakiwa nikae kikweli kweli, sio kwamba nakaa kama naigiza. Ndio maana ya sanaa, mimi ni msanii.
Siwezi kushika. Si, unanawa kwanza. Mimi siwezi kushika hiyo. Kama wewe ameshika siwezi na mimi kushika.
Ushika kikombe kyako.
Sheria nasema unawe kwanza ndio tunapeana hiyo kitu. Mimi amenawa kwanza, ndio amekupa hiyo. Sasa we unawe kwanza.
Ushika kikombe kyako.
Ah, we usinifuluge bwana. We sikushiki hiyo kitu mpaka unawe ndio ushike hiyo kitu. Mimi sishiki kitu yenye umeshika wewe.
Masai, shika kikombe kyako.
Sishiki. Wewe sishiki. Wewe kwa nini unakataa kunawa? Wewe umekataa kunawa pale, nimekuacha amekunywa. Siwezi kushika wewe kitu chenye ameshika wewe.
Sasa kwa nini hukuniambia kabla sijanywa? Ni mimi nikanawa.
Wewe analeta mchezo. Nikwambia kabla hajanywa akatae kununua dawa yangu. Na wewe sasa ameshanunua, lazima unilipe pesa yangu na mimi nataka hiyo pesa. Na unawe kwanza. Sishike kitu yenye ameshika wewe. Sheria atafuata mkondo yake.
Sasa sikiliza.
Wewe kila kitu ametangazwa iko. Ananawa kwanza sabuni yenye hiyo. Na unajua shilingi ngapi?
Sikiliza Masai. Kikombe unachukua ama uchukui?
Sichukui kikombe bila kuna nini. Wewe hafungi mlango, mlango hafungwi. Nalipa pesa yangu hapa.
Masai, usinibadilikie.
Wewe naona simu yangu anadondoka hapa. Leta pesa yangu. Na ninawa kwanza. Wewe Sishiki kitu yenye wewe ume nani?
Shika pesa mimi niende.
Osha kilasi yangu na unawe kwanza. Kamata hii kitu osha. Wewe silete mchezo hapa. Nalipa hiyo pesa ama ulipi? Nataka unanawa ama unawi? Wewe unataka kuleta sheria atanilinda. Kila mtu sheria atanilinda wewe.
Masai, chukua kikombe chako.
Shuka huko chini.
Chukua kikombe chako.
Wewe unaleta si ni sheria hii? Sishikamati hicho. Osha kwanza hiyo kikombe. Osha hiyo kitu.
Masai, sasa hapo umeniteka.
Wewe hii ni sheria amewekwa. Osha hiyo glasi.
Kana vyemba.
Osha hiyo glasi ametumia. Sishiki mimi kabisa. Ngai iko anaangalia mimi sishiki.
Masai, chonga na wewe wangora kile.
Wewe osha hiyo kitu.
Kuna saini nyingi za kufanya. Kwa nini uliamua kufanya saini ya Kihaya? Yaani kwamba mimi napita na Wahaya tu ndo wanielewe peke yake. Kwa nini uliamua kuchagua saini hiyo au ndo unaiweza peke yake? Hakuna nyingine ambayo unaweza kufanya?
Mimi sio kwamba naiweza peke yake, mimi ni msanii. Ukiangalia ukipitia katika BinamRaji video zangu, mimi ninacheza kama Msukuma, ninacheza kama Mkuria, ninacheza kama Masai, umeona eh? Nacheza kama Muhaya. Sasa nimebezi pale ili kusudi kabla sijatambulika kwingine, nitambulike kwanza, nijulikane nyumbani. Nifurahishe kwanza ndugu zangu.
Kwa hiyo ndio maana ukaamua kuwa Muhaya moja kwa moja kwanza to fly Wahaya alafu wengine wafate Wasukuma, Wakuria, wa nini?
Yaani moja kwa moja. Mimi ndio MUJWAU, ndio Baba Kaija. Alafu ndio Masai mfuga ndefu. Mimi ndio Masai mimi.
Hivi yule nani yule ambaye ulimwambia jamaa kwamba da yani nikimpigia simu hajui kama mimi niko mjini hapa. Wananiacha kwenye gari.
Yaani wewe nitaka kumanya kwamba nina ukore kintu kyona kyona nterera na usalama wa taifa bamuyora. Ngana mbonerwe kofira. Ndi muntu wo paki paki kusha. Hingi. Yaani wewe namanya aisha na tini na kyonkumanya. Yaani ambience tini na kyonkumanya. Nembasa nkagisigaho nkashoba nelifiti. Nkanyizibwa kushura. Mwewe biki. Egiyefuso egi. Neto mwataga ligoli egi yakayo. Hayo banegenda ni nimbi nimbi hata ninja babuni. Naruta ikumanya. Ndeko motoka. Alafu wao wanapofanya vitendo kama hivi wanajua kwamba wako peke yao, yani hakuna, yani wanajua kwamba wewe ndio wenye viongozi wa nchi hii. Walio noterete peno kumpanga, unajua mimi ni usalama gani?
Mara Mwija aturomo. Mwija aturomo. Kana ugira nti cho taliwo ogu.
Yule jamaa huwa ni mwanao kweli au ni unamweka tu? Yule nani Kaija yule ambaye ulimpigia simu pia kwenye kipindi cha corona, ukampigia ukawa unawatishia watu kwamba yupo hapa mjini, kipiga hawapo.
Kiukweli mimi
watu wanatamani wamuone Kaija.
Kiukweli Kaija nitakuja kumtengeneza. Hamna mtoto, mimi sijazaa mtoto anaitwa Kaija. Mimi na watoto wa kike. Mtoto wangu wa kwanza anaitwa Salma, wa pili Smaia, wa tatu Salia. Kwa hiyo mimi sina mtoto anaitwa Kaija. Ile ni kwamba ninachokifanya huwa kipo. Nafanya vitu ambavyo vipo katika jamii. Kwa hiyo nafanya vile vitu ambavyo vipo, wazee wao wanafanya, wana watoto wao. Wakati napiga simu kipindi cha corona, ni kweli kuna baadhi ya wazee walikuwa hawapati ile misaada ambayo wanatakiwa kuipata kila siku kutokana na hali ngumu iliyoko kule kwa watoto wao ambao wako Ulaya.
Uache kusema vya network hapa, hakuna vya network. Sasa Kaija, kitu ambacho mimi nataka nikwambie, utakuta mimi nimeshauza miumura yote. Shamba la miumura nitaliuza au na shamba la mikahawa ikibidi na lenyewe nitaliuza. Kwa sababu naona umeanza kuleta ujeuri. Kubaki no uenda kubarugo simuno iwe. Wewe natakiwa ujue mimi ni baba yako, tumekuzaa mimi, tumekusomesha wewe, mimi na mama yako mzazi, tukiwa tunahangaika wote kwa juhudi zetu. Umesoma kwa pesa zetu, tumeuza mali zetu, ukaenda huko uliko Sweden. Unisikilize vizuri wewe mtoto mdogo, niongee unanijibu ningamba no gamba ningamba no gamba. Mimi nasema na wewe unasema. Hivi wewe unajua kwamba sasa hivi huku tena ni janga la dunia nzima limeingia. Kama mimi nikiwa natoka naenda dukani eti naenda kununua vitu, nikakutana na hilo janga, nikakutana na corona huko, wakanipeleka kwenye karantini siku 14, utanitoa wapi wewe? Unachotakiwa tuma hizo pesa mara moja. Tena sio utume eti mimi unapitia kwenye Western Union, tuma kwenye benki, utume na namba za bodaboda wa hapa center unazo. Waniletee vitu nyumbani hapa, mahitaji yote yanikute hapa nyumbani. Mimi ni wa kutoka ndani na kwenda mpaka sasa hivi naogopa. Mimi ni wa kupigia simu kwenye migomba, wewe Kaija wewe. Jirani akinisikia mimi nakuomba mtoto mdogo wewe, nakuomba na kupigia simu kukuomba. Mimi sio wa kukuomba wewe. Upo hapo huko Ulaya, watu wanakufa, wewe upo unaishi Ulaya huko kwa pesa zetu. Unaishi Ulaya vizuri, hujaugua ni kwa dua zetu sisi wazazi wako. Full stop. Naomba niishie hapa. Tuma mahitaji yote yanikute hapa, na nimekupa muda wa siku 3. Kila kitu kinikute kwangu hapa. Sijazaa watoto kupata shida mimi.
Alafu wakati napiga simu kipindi niko kwenye gari kwamba nitampigia nitamtafuta Mwija.
Tigo muntu nteke mwaka namba ka Mwija. Kainyi na bango mkana ugira nticho. Ogwaya nteko mmotoka taliwo.
Lakini kuna ukienda kama unasafiri ukifika stendi huwa kuna watu wana adabu, kuna watu hawana adabu. Anamweka kwenye gari, haijalishi yule ni mzee, babu yake, baba yake, anamwacha hapo, anamfungia. Yule mzee pengine hawezi kufungua gari, umeona? Sasa hiyo huwa inatokea mpaka mzee anaanza kuongea mwenyewe pale.
Sasa tunarudi sasa kwenye industry. Ni msanii gani wa comedy ambaye unasema huyu nikisimama naye mimi nitafanya vizuri Tanzania kwa pamoja?
Mimi najikubali mwenyewe kwanza.
Sawa, yani swali la kukubali na hilo nitakuuliza. Sasa nataka yule ambaye unasema huyu jamaa nikikaa naye tunaweza tukaua, yani Tanzania nzima tukaitikisa.
Hilo swali ni zuri sana eh? Lakini lisije likanifanya mimi nikawa kama na roho mbaya. Mimi sijaangalizia kwa mtu yani kwamba huyu fulani nimependa jinsi anavyofanya na ndio maana nafanya mimi kama mimi. Yani ni staili yangu mimi mwenyewe nilivyoibuka. Kwa hiyo nikisema kwamba labda wanahitaji wananiuliza kwamba ni mtu gani, mimi ninakubali, ningemkubali mzee Majuto, maskini ya Mungu, Mungu ashampeleka, hayupo sasa hivi. Lakini mimi namkubali mzee Senga. Namkubali kuna kijana mmoja mtoto wa marehemu mzee Majuto anaitwa Walii Majuto. Umeona? Na wakubali sana hawa watu.
Sana. Ukikutana na Senga kitu gani cha kwanza utamwambia? Sasa bwana ndio umekutana naye tu mzee wetu mzee Senga yule pale. Kitu cha kumwambia cha kwanza ni nini?
Kwanza nitampongeza. Hongera sana mzee. Pili nitamwambia mzee, naomba kufanya na wewe kazi japo sekunde 5 tu. Kwa sababu ninaipenda kazi yake.
Sasa tuje hapa hivi, wasanii bwana mnakuaga na mambo yenu. Ukishafanya kitu ukajulikana, Of course unajulikana sasa hivi karibia kanda ya Ziwa, Tanzania nzima, Wahaya tunakuelewa tukiwa tunawakilisha. Kuna hizi mishe za totozi ndugu yangu. Mtoto gani wa kike ukimwangalia kwenye kideo pale unaona huyu da, huyu yani awe mwigizaji, mwimbaji, nani? Bwana mimi huyu nikikutana naye tu lazima nirushe kete pale.
Da. Hilo swali bwana, kwamba nirushe kete kwamba nichumbie au nicheze naye.
Ndio chumbie yani, usicheze naye uchumbie tu. Yani mmoja tu mkali wa kike unayemuona humo anakukamataga roho.
Da. Wangu mimi mtoto wa kike anayenikamataga roho mimi hapana. Unajua mimi sina idea ya mtoto wa kike kukamatwa kamatwa, ila kwa muonekano, kwa mtazamo, mtoto wa kike haijalishi ni muimbaji au muigizaji.
Yeah, kwenye wasanii
Kwenye wasanii.
wa kuimba au wa kuigiza.
Bwana mimi namkubali sana yule mtoto yule Jenifa Kanumba. Mtu wa pili namkubali akikaaga katika kitengo AUNT EZEKIEL.
Sasa. Bwana, watu wawili ndio wanawakubali. Bwana, wakati tunaelekea kumaliza kipindi nataka uwashauri watu, lakini uwe na lafudhi yako ambayo unaweza kuitumia, ikiwa ya Kihaya sawa, ikiwa ya Kimasai sawa, zikiwa zote mbili sawa. Washauri tu wasanii ambao wanaiona sanaa sio kazi, wanaiona kama sanaa kama kitu fulani ambacho ni cha mchezo mchezo. Wazazi pia ambao hawataki watoto wao waingie kwenye hii tasnia ili kuweza kujipatia ugali. Sisi tunaamini wewe saizi utakuwa unapata 100 200 kupitia sanaa yako. Japokuwa sio sana kivile, lakini tunaamini hilo. Sasa nataka uwashauri kupitia lafudhi, yani utumie lafudhi yoyote. Mimi ninge bless ya Kihaya tu kwa wale watu ambao wana hizo tabia.
Kihaya bwana, sisi Wahaya tunajuana. Kuna Mnyambo, kuna Mnyayangilo, kuna hiyo ya Baba Kaija, Kioza, Kiziba. Sasa wewe labda ungefurahishwa na Kihaya.
Kuna moja hii unaipiga inafanya vizuri. Kwa mfano kama uliopiga kwenye hiyo Mamarandi, kama uliopiga tuiache sasa kwenye Mamarandi. Na ukitumia Mamarandi itakuwa nzuri kwa sababu ni mbabu yule. Anaweza akawasaidia watu.
Mbwenye nyecho na baningamba abazaire bashomesa abaana. Lwokuba abaana wakiwasomesha watoto, mtoto anaposoma kutoka la kwanza mpaka la saba akaingia secondary, anajua ni kitu gani afanye. Kwa hiyo mtoto asimalize secondary akasema mimi baba nimependa kufanya kwenye usanii, usimkatalie hata kidogo, kwa sababu mimi Kaija alianza hivyo hivyo, lakini sasa hivi Kaija ninapata matunda sasa ya Kaija. Wazazi wawasomeshe watoto bila kuchungulia ni kipaji gani, bila kuchungulia amekosa. Akikosa katika kipaji chake hicho bwana, mimi sasa hivi nilisomesha kwa pesa yangu, sasa hivi nakula matunda ya Kaija. Wasomesheni watoto, na wakisema wanataka sanaa wawaruhusu wafanye sanaa hiyo hiyo. Sanaa ni ajira nzuri tu.
Bana, mmemsikia babu bwana amewapa blessing watoto nini, mfanye hivi na hivi, amewaongea na wazazi wenzie pia. Kwa hiyo imekuwa fresh sana. Kulingana na time yetu bwana, itabidi tuje tukutafute siku nyingine tuzungumze na wewe. Lakini production ambayo unafanya nayo kazi ni ya kwako, yani una director ama ikoje?
Director naye. Director wangu anaitwa Zakaria, na ndio maana unaona katika video kuna Zaka Production.
Anaitwa Hiyo ndo director, unamlipa na mshahara vipi au ikoje?
Sana namkubali sana, pengine ananibeba kwa sababu naye ananikubali, tunakubaliana pia.
Changamoto unazokutana nazo wakati mnatengeneza clip wewe na Zaka?
Kwa sasa hivi niseme labda yeye anaweza kawa anakutana na changamoto kutoka kwangu, ila mimi kwake sina changamoto nayo kutana nayo.
Bana, sawa, fresh, tumepiga story na Mjwau, ana mastori mengi sana, tumemaliza naye fresh kinoma, na kile ambacho amekuambia utakuwa umekielewa na umemfahamu vizuri kama mwanafamilia wa Syli Classic Home of Entertainment. Asante sana, like, subscribe, share. Asante pia kwa wanetu TKB Mini Supermarket ipo pale Uswahilini. Asante sana kwa sababu kuna kila bidhaa pale. Fika pale uweze kuenjoy nao. Lakini pia asante kwa wewe ambaye unafuatilia mwanzo mwisho. Tutamalizana naye, atatuachia intro yake. Kwa hiyo itakuwa babu kubwa. Kwa niaba ya J ya media nzima ya Syli Classic, mimi naitwa J Waladha pale Instagram. Ndugu yetu anapatikana kama Instagram anapatikana
Napatikana kama BinamRaji, lakini usiweke elo, mimi namwongea Kimasai tu.
Au ingia Instagram tafuta BinamRaji. Na YouTube unapatikana kwa BinamRaji. Au unaweza ukaandika MUJWAU akakuletea.
Sasa nyuma ya kamera naitwa IM Kasa, Instagram Syli Classic, YouTube. Asante.
Bye bye.
Yaijomuka. Eza niona kateka niwe no bakisi.
Brother, reduce your volume. Please, please, please.
Alimu abantu mbagamba ohulire obanza opulirise.
Oh, ikiza ifo brother, brother, ikiza ifo. Pumulia chini.
Bolinzire yawe bolinzire aho mbwe nkanoenda kunkera sesimu ne yawe siwe.
Brother, umeshakula mihogo, nimekuvumilia. Umekula mahindi, nimekuvumilia. Lakini umefunga na mayai, nimekuvumilia. Lakini ili la kelele kwenye gari, hapa sintoweza kuvumilia. Ikiza ifo, pumulia chini. Aikiza iguru aroronga.
Mbwe nagamba munaho niwe bura.
Wagambire iguru. Reduce your volume. Eh? Pumulia chini. Usije ukaroronga.
Bwana buli omuna alipenda ulya wene naha. Nyendio munyeyangiro iwo muziba.
Mugambire.
Sikia watu wote wanakuambia.
Ndeka si bwana ogambira iguru nayo.
Umesemea juu.
Agambira hansi.
Umesemea juu sana.
Mpena uli yange yawe. Mpena uli yange shuke.
Watwira.
Mpena uli shuke. Mbwenu nyani mbasa tamukanye. Mpena uli shuke.
Shuka bana kama unashuka. No yashama ushaja waga.
Ninaitwa BinamRaji aka Mujwau. Mujwau kwa sana, wengine wananijua kwa Baba Kaija, lakini ukiingia katika mtandao wa kijamii ukazama YouTube, usiache kuitafuta Syli Classic. Syli Classic kwa kweli mimi vingine sivijui, lakini huwa naburudika nikiingia YouTube nikaingia Syli Classic. Wanajua wao wanavyovisema. Angaba weitu muleba nkahyokwo honokwo kolija Syli Classic byona no bichanga mutima nunkugambire kinye bocho.